Kama tulivyotoa matangazo toka wiki 3 zilizopita kwamba kutakuwa na chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 5 ambayo inazuia ulemavu. Serikali ikaona waandaliwe watu wapite nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kutoa chanjo hiyo. Kwa hiyo jamani, naomba ushirikiano wenu. Naitwa Loisa Mapunda, ni mtoa huduma ngazi ya jamii wa mtaa huu wa Mianzini. Kwa hiyo katika zoezi hili mimi kama ni mhamasishaji, kwa sababu ni mtaa wangu na najua maeneo. Kwa hiyo wale waliopangiwa kwa ajili ya huduma ya kuchanja, kwa ajili ya huduma ya kurekodi, kwa hiyo mimi ni mwenyeji wao wa kuwaelekeza nyumba hadi nyumba. Ni mtoa huduma ngazi ya jamii mtaa huu wa Mianzini. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa zoezi hili, napita kuhamasisha ili watu wajitokeze kuwatoa watoto ili wapate chanjo ya matone ya polio kwa watoto, inazuia ulemavu. Kwa maana serikali kaona bora wachukue hatua hii kuwafuata kule waliko, kwa sababu wazazi watakuwa wazito wa kuwapeleka watoto vituo vya afya, lakini wakaona ili kuokoa taifa la kesho basi wapite nyumba hadi nyumba. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa uamuzi wao huo.
Kwa majina naitwa Winnie Kitenge, ni mrekodi kwa ajili ya hii shughuli ya kutoa matone kwa watoto chini ya miaka 5. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu tatizo limeshakuwa kubwa, tunajaribu kuwasaidia watoto wasipate ugonjwa wa kupooza. Hili limetolewa na serikali, tunapita nyumba kwa nyumba, tunawarahisishia kina mama wasiende mpaka kituo cha afya kwenda kutafuta hii huduma. Ndio maana tumeamua kupita nyumba kwa nyumba. Changamoto zipo, lakini tunaomba kina mama wajitokeze kwa sababu chanjo ni muhimu. Muhimu sana, tunaokoa taifa la kesho.
Naweka rangi.
Huyu mweupe tayari? Haya, wape hawa haraka haraka tuendelee.
Huyu tayari.
Kichwa sindano
Tamu.
Hey, babu. Jambo, babu. Jambo babu. Hey, babu jambo babu. Hey, babu.
Habari yako?
Habari ni nzuri.
Unaitwa Dr. nani, bwana nani?
Naitwa Baton Lukwabu Ndagiwe, tumetokea kituo cha afya Makurumla. Tunatoa chanjo ya kuzuia watoto kupooza. Chanjo hii inatolewa kwa watoto kuanzia miaka 5 na kushuka chini. Hili ni agizo la serikali kwa ajili ya kuwakinga watoto wasije wakapata tatizo la kupooza na kupata ulemavu wa kudumu. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia chanjo hizi, na sisi tunaendelea kuzitoa. Kwa siku natakiwa tutoe kwa watoto zaidi ya 190. Asanteni.
Naitwa Benadeta Ndunguru. Namshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa kuongoza vizuri, na nashukuru tena kwa kuweza kutoa chanjo ambayo inafika kila nyumba kwa nyumba. Tunamwombea heri kwenye uongozi wake, na washauri wa kina mama wote wanaowaficha watoto wasipate chanjo ya polio waache hiyo. Mnafanya leo hivi, kuna senza hiyo, senza mtakimbia hivyo hivyo. Sijafurahia wale wote waliokimbia, na washauri kina mama watoke majumbani wawape watoto chanjo, inazuia maradhi mengi, inazuia ulemavu. Na kushukuru sana Rais Samia Suluhu, mama yetu mpendwa, piga kazi, tunajua unapiga kazi na unaupiga mwingi. Asante sana.
Fatuma Mustafa, nashukuru sana serikali kwa kutuletea chanjo ya bure.
Naitwa Lai Mohamed, nashukuru kwa kutuletea kinga na
Huyu mtoto ni wa nani?
Huyu wangu mimi.
Wa kwako wewe. Sasa hivi amepata nini?
Amepata kinga.
Unajua hiyo kinga imetoka wapi?
Imetoka wapi? Serikalini.
Umeambiwa ulipie shilingi ngapi?
Bure.
Umeambiwa ulipie bure. Sasa kuna tatizo lolote ambalo linajitokeza au unashukuru?
Hamna tatizo, nashukuru.
Haya, unashukuru nani?
Nashukuru kwa serikali kwa kutuletea kinga ya bure.